Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Yes, bana, hii ni Shutikali TV. Mimi naitwa mfalme wa soka David Pasco. Nyuma ya kamera yuko Hatibu Shutikali kwenye Instagram. Unaweza ukamfollow pia, lakini pia unaweza ukanifollow Instagram @DavidPasco. Bana, kubwa zaidi ambacho naenda kugusa hapa ni dodoso dodoso tu. Tutakupitisha pitisha. Unajua sasa hivi tetesi za usajili zimekuwa zikiendelea kutrend hasa kwa upande wa hapa Bongo Tanzania. Nikimaanisha hivyo unaelewa. Majuzi tu hapa vyanzo vingi vya habari hapa Tanzania, waandishi wakubwa walikuwa wanaandika taarifa kwamba deal done. Juma Shaban, fullback ya kulia ya mpira AS Vita Club, anafanya poa sana Juma Shaban, lakini mwisho wa siku wengine wanapita kama tetesi, wengine wanasema deal done. Sasa tukawa tunajiuliza deal done hiyo vipi? Maana bado hakuna vyanzo kutoka Young Africans ambavyo vimeripoti kwamba mchezaji huyu tayari ni mali yetu, tayari tumekwisha msajili. Lakini sisi hapa kupitia Shutikali TV tunakuletea sauti ambayo utapata kuisikia. Hii ni sauti ya kocha msaidizi wa AS Vita Club, namzungumzia Rola Shungu ambaye ameweza kuzungumzia hilo.
Nafikiri Shabani kuna timu alizungumza na timu ya Simba, watu wa Simba hivi, pia ana mazungumzo na watu wa Yanga, isipokuwa hakuna timu ishakamilisha usajili hapa. Wote wanasikia wanazungumza naye, lakini mpaka sasa hivi si hatuna taarifa yoyote kama wanakamilisha usajili na timu fulani.
Lakini kuna mengi yanazungumzwa na baadhi ya viongozi wakinukuliwa kwamba Yanga wamekamilisha usajili wake wa huyu mchezaji Shabani Juma. Hili kwa nini kwako halipo mezani?
Sababu mimi nakwambia ni ukweli, najua kama watu wa Yanga wanazungumza na Shabani, wamezungumza, lakini mpaka sasa hivi iwe Simba iwe Yanga hakuna mkamilisha usajili ya Juma. Mpaka sasa hivi tunafanya mazoezi naye, tunaendelea kufanya ligi yetu, lakini mpaka sasa hivi hakuna neno kama hili.
Lakini mpaka hivi sasa kuna ofa mbalimbali kwa vilabu vya Simba na Yanga vimewasilisha kwenye swala zima la usajili wa huyo mchezaji.
Tunajua kama mazungumzo tu, lakini maandishi hamna. Tunafahamu vizuri kama kuna waliwahi kuzungumza na watu wa Simba waliwahi kuzungumza na Juma Shabani na watu wa Yanga pia waliwahi kuzungumza naye, lakini hakuna mtu anakamilisha usajili mpaka sasa hivi. Sijui kama wanasubiri ligi imalizike wala.
Kipi ambacho kimekuwa na kigezo ama kikwazo cha vilabu hivi kushindwa kukamilisha usajili wake mpaka hivi sasa?
Nafikiri wanasubiri ligi yetu imalizike, labda sijui kama kuna shida ingine, lakini nafikiri kama wanasubiri ligi imalizike ili wakamilishe, na mipango mingine hatujue.
Na mchezaji huyu Shabani Juma amesaliwa na mkataba wa miaka mingapi ama kandarasi ya miaka mingapi kwenye klabu hiyo ya AS Vita?
Kukamilisha muda usajili wake miaka itabidi niangalie, lakini mkichangu najua kama awe na mkataba asiwe na mkataba, nani Vita Club hawezi akamzuia kwenda popote kama mchezaji anataka kwenda. Ili sikukamilisha miaka na miaka mingapi, siwezi nikasema sasa hivi, sababu inabidi nitizame kwanza mkataba wake juu ni juu.
Na wengi wanazungumza kwamba mchezaji amemaliza mkataba wa kuhudumu kwenye klabu hii ama amesaliwa na siku chache, na wengine wamesema kwamba ameongeza kandarasi ya miaka 3. Hapa lipi huenda likawa na uzito zaidi?
Sasa kitu nakwambia, kitu muhimu hapa ni mchezaji kama anataka kuondoka hawezi kumzuia, anaweza kuondoka. Si miaka kusema kama anabaki na miaka 4, miaka 5 au nini, ile neno sio sahihi. Kitu najua kama mchezaji, viongozi wa Vita hawawezi wakazuia mchezaji kama anataka kuondoka muda wowote, kama anataka kuondoka yuko free, anaweza ondoka.
Mlibahatika kuzungumza na mchezaji kuhusiana na ofa hizi kutoka kwa vilabu kutoka hapa Tanzania?
Mchezaji mwenyewe alitoa kama wanazungumza na watu wa Simba, anazungumza na watu wa Yanga, akamwambia karibu timu itakuja kukamilisha ile mazungumzo, atakwenda.
Na yeye mwenyewe ameonyesha wapi ama nia ya timu gani kwenda kuhudumu?
Sasa hivi sina kwambia, ametuzungumzia mambo ya Simba, ametuzungumzia mambo ya Yanga, yeye mwenyewe atajua, ataamua atacheza wapi.
Raul Shungu ameweza kuzungumzia hilo kwamba Juma Shaban yuko kwenye mazungumzo na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yuko kwenye mazungumzo na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo mwenye kisu kikali ndio anaweza akala nyama kubwa. Kwa hiyo mwenye kisu kikali anaweza akala nyama kubwa. Na nikukumbushe kitu kimoja, Juma Shabani mchezaji huyo mbavu ya kulia ya AS Vita, Young Africans walimuona zaidi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na walipokuwa wakicheza na Simba, kama unakumbuka, Simba walisafiri hadi kule Kongo Kinshasa na wakaibuka na ushindi, bao likifungwa na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Wakati huo Juma Shabani aliwaka kweli kweli, ni beki lakini aliwaka sana, unaweza kusema forward. Lakini pia walikuja pia katika ardhi ya Tanzania, wanatandikwa goli 4 AS Vita. Juma Shabani aliwaka sana. Young Africans wanamuona kupitia Wekundu wa Msimbazi Simba. Yanga wakaanza kupenyeza dili, wanamhitaji. Na unafahamu Young Africans walipewa nafasi kubwa kwamba huenda wao wakafanikisha hilo dili Kwa sababu wachezaji wengi wa Kikongo wako pale sasa hivi, Mukoko Tonombe, lakini pia yuko pale Tuisila Kisinda yuko pale, sio? Kwa maana hiyo watu wakawa wanaipigia sana upatu Young Africans, lakini mchezaji pia anaweza akatazama vitu, anaweza akaangalia fedha, lakini pia akaangalia future. Timu ipi ambayo nikienda naweza nikauza zaidi, timu ipi ambayo naweza nikaenda nikapata mafanikio ya kifedha, lakini pia hata mafanikio ya nje ya uwanja, kwamba baadaye nikatazamwa na vilabu vikubwa pia nikapata mchongo au nikapata dili. Kwa hiyo tetesi zipo kwa ajili ya kuendelea kuamshaamsha soka. Ukikaa kimya sometime pia unajua kiporo kikipoa sana kina chacha, kinatakiwa kipashwe pashwe, lakini tuangalie vizuri kwamba hii sauti ya Raul Shungu, kocha msaidizi wa DR Congo, nikimaanisha AS Vita Club, inamaanisha kitu kwamba huenda akatua kati ya klabu moja kama sio Simba Yanga. Lakini ni washauri pia kitu, vitu kama hivi inatakiwa vifanyike kimya kimya. Mimi sijasikia zikitrendi sana kwamba anaenda Simba, lakini nimeshangaa ina trend sana kwamba anaenda Yanga, na Simba amekuwa akiwazidi Young Africans kwa usajili. Yanga wanakuwa kazi yao ni kupoint wachezaji kwamba tunamtaka mchezaji fulani, lakini mwisho wa siku mchezaji huyo unashangaa ameenda Simba. Yanga walikuwa wanamhitaji Luis Jose Miquissone, lakini mwisho wa siku Simba ndo akaja wakashinda deal wakamchukua Luis Jose Miquissone Konde Boy. Leo hii anawanyanyasa kweli kweli. Lakini pia Yanga walikuwa wanamtaka Rally Bwalya, Simba wakaenda wakapindua wakamchukua Rally Bwalya. Unaona kabisa kwamba Yanga wakipoint mchezaji Simba wanamaliza. Juma Shaban bado ana mkataba na AS Vita, lakini yuko kwenye mazungumzo na Simba pamoja na Young Africans. Mimi naitwa David Pasco, mfalme wa soka, nyuma ya kamera iko Hatibu Shutikali. Endelea kusubscribe channel yetu ya Shutikali TV, lakini pia gusa pale kengele upate notification za interview zetu kali ambazo unazipata.